Kisiki hai ni machipukizi ya miti ambayo yanaota mara baada ya mti wake wa kwanza au mti wake wa asili kukatwa. Katika hatua za kisiki hai zipo hatua kuu nne. Hatua ya kwanza ni kuchagua. Katika kuchagua, tunamshauri mkulima aweze kuchagua miti ambayo anataka kuitunza miti yake ya kisiki hai. Miti hiyo anaweza kuchagua kwamba ni miti kama ni ya dawa, ya kuni au ya shughuli za ujenzi. Vile vile tunamshauri mkulima kwa hekari moja aweze kuacha visiki hai 20. Katika mitindo tunamshauri mkulima kama atatumia wanyamakazi ikiwa ni ng'ombe ataacha visiki vyake kwa mistari, lakini azingatie kuacha visiki kwa kuangalia mawio, au ataacha kuzunguka shamba lake. Au kama atatumia kwa trekta, vile vile tunamshauri mkulima aweze kuacha pembezoni mwa shamba lake. Kama chipukizi limeota nje ya mstari, unaweza ukalihamisha na mizizi yake ukaliweka kwenye mtindo ambao wewe mwenyewe utaupenda. Hatua ya pili ni kupogolea. Hapa tunashauri mkulima aweze kuacha machipukizi matano yenye afya. Baada ya kuchagua machipukizi matano, haya mengine anaweza kuyakata. Lengo la kuchagua machipukizi matano yenye afya, kufanya mti usinyang'anyane chakula na uweze kukua kwa haraka zaidi. Baada ya kuchagua machipukizi yako matano, sasa utayapogolea. Na tunashauri kwamba mkulima anapopogolea ahakikishe zana yake inakuwa kali na apogolee kwa kuelekea juu, na anapopogolea ahakikishe asiujeruhi sana mti. Hatua hii ya kupogolea ifanye unapoliandaa shamba na unapovuna. Hatua ya tatu ni kuweka alama. Tunamshauri mkulima aweze kuweka alama katika visiki vyake ili kuonesha au kujulisha jamii husika kuona kama miti ile inatunzwa. Na tunamshauri mkulima aweze kuweka alama ya rangi nyekundu au kitambaa chekundu au rangi yoyote inayojulikana kirahisi. Hatua ya nne ni kutunza. Tunamshauri mkulima aweze kutembelea mara kwa mara shamba lake ili kuangalia kama kuna wanyama wanaweza kavamia shamba lake na kuharibu, au akaangalia kama kuna mtu anaweza akaingia na kuweza kukata miti yake ambayo ameitunza kwa njia ya kisiki hai. Na vile vile tunashauri kwa kila kisiki hai kwa mwaka tunashauri mkulima aweze kukata chipukizi moja ili kuruhusu mti wake uweze kukua kwa uharaka. Kwa hiyo tuna hatua nne za utunzaji wa kisiki hai. Hatua ya kwanza ni chagua, hatua ya pili pogolea, hatua ya tatu weka alama, hatua ya nne tunza. Kwa pamoja tunaita chapoa tu.